Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, kapendeza, watu wanamuita bwana harusi. Watu wanamuita bwana harusi. Sasa hapa bwana, nataka nikupitishe kwenye maoni ya watu baada ya Diamond bwana kuwa ameposti hizo picha katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, na watu pia wakachukua picha ya Zuchu ambayo jana pia aliweza kuziposti picha kama 7 hivi kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo zinamuonesha akiwa katika mavazi fulani hivi. Kiukweli hijabu ilikuwa imekaa mahali pake, kila kitu kimekaa mahali pake, mtoto kajistiri kastirika kweli kweli. Sasa watu wamechukua hizo picha wakaja kuunganisha, alafu nakuja na kusema hawa ni bwana na bibi harusi watarajiwa. Ni bwana na bibi harusi watarajiwa. Japo watu wanasema Diamond Platnumz bwana kwa jina alilonalo, wanawake aliyopita nao hakufaa kuwa na Zuhura Kopa eti atashuka kimziki. Jamani, tukasema kivipi atashuka kimziki? Kivipi? Yaani mwanamke hata kama uoe mwanamke wa aje hawezi kuwa eti ndo sababu ya wewe kushuka kimziki. Labda muoe mwenye akili ya hovyo hovyo akuyumbisha akupige matukio wewe mpaka uchanganyikiwe utoke kwenye ramani ya muziki. Lakini eti sura ubaya, eti kweli kigosi eti mbaya, eti huyo Zuchu ni mbaya, akimoa Diamond atatoka kwenye muziki kivipi? Kiukweli ni pointi ambazo sio point, yani ni pointless, au sio? Yakaja akasema kwamba hakuna muoaji hapo, hii ni nyimbo tu. Kwa sababu kwamba mzuri huyu kaka, lakini akakomea hapo hapo. Huyu akaja akasema kwamba akikusikia Zuhura unamuita huyu kaka ni mzuri, mtagombana. Kwamba akikusikia mwenye mume, akikusikia mwenye mume kwamba unasema huyu kaka ni mzuri, mtagombana. Mwingine akaja akasema kwamba aniache tu kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Huyu akaja akasema kwamba ndio mamu, hizo kamera tu, kwa sababu kwamba huo ni wivu, kwa sababu kwamba leo kawa mzuri kweli kweli kuliko siku zote. Kwa sababu kwamba wivu wapi, ushagawahi kukutana naye mubashara. Yaani huyu kaka kakomaa ovyo, lakini hapo anaonekana ni mzuri. Jamani. Eti huyu kaka kakomaa ovyo, ushawahi kukutana naye mubashara? Ushawahi kukutana naye live yani. Kwa sababu kwamba ndo mzuri sasa hivyo hivyo aliyekomaa. Sasa kwamba warembo kama nyie mnatakiwa kuwa Konde Gang, welcome I say. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mashallah, dogo lake umependeza kweli kweli. Mwingine akasema kwamba da, huyu jamaa bwana ni mzuri kweli kweli. Dada wanasifia. Kwa sababu kwamba msichukulie dini kama mzaha jamani. Hasa kama kwa lipi sasa? Yakaja akasema au yakaja akasema kwamba mnamwambia mtu mashallah kwa kuwajalia Ramadhani na mtu huyo ni mwenye tatuu na kucheza na wanawake. Okay. Kwamba Diamond Platnumz hapaswi kuambiwa mashallah kwa kumtakia Ramadhani karimu, kwa sababu huyo mtu ni mwenye tatuu na kucheza na wanawake. Kwa maana yake ni kama vile watu wanifanyia mzaha dini. Ni mawazo tu ya watu. Wewe sijui hapo una maoni gani bwana kuhusiana na hiki kwamba eti watu wanaotakiwa heri ya Ramadhani Karim manake ni watu ambao hawana tatuu, ni watu ambao hawatendi, yani hivyo, sijui mshaelewa. Kwa watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anacheza na wanawake kila siku nini, alafu anatakiwa heri ya Ramadhani. Kwa sababu kwamba sawa sawa hakimu, lakini imeandikwa simhukumu mtu. Akaja akasema hakimu ni Allah na sio mimi, mimi nakukumbusha tu. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke jamani, hizo filter aliyogundua atafika mbinguni amechoka mno. Kwamba aliyegundua filter atafika mbinguni akiwa hoi bin tabani, kwa sababu watu sasa hivi ndo habari ya mjini, ndo mchongo, wanatumia kweli kweli filter. So yeye anasema kwamba aliyegundua filter atafika mbinguni akiwa amechoka mno, kwa sababu kwamba na profile yake imejaa filter pia, kwamba na profile yako imejaa filter pia, lakini unakuja kumzungumzia mwanaume mwenzako vibaya. Kwa sababu kwamba kwani okay. Kwa sababu kwamba kanawili kweli kweli, asivi Simba kanawili. Inawezekana Zuchu anamtunza vizuri bwana, au Alia au mwanamke wake mwingine mtarajiwa, inaonekana anamtunza vizuri, kwa sababu huyu hapa anasema sasa hivi bwana Simba kanawili. Hayo mwanzo alikuwa amefubaa, sio? Kwa sababu kwamba makeup hiyo acha kuzuzuka wewe. Kwa sababu kwamba du hiyo makeup ngoja kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba kuona muonea wivu nini? Hebu elezea ueleweke. Kwa sababu kwamba wivu gani sasa? Kwa kipi? Anasema kwamba kuna mauaji hapo ni kiki tu. Kwa sababu kwamba da ila hii editing jamani imezidi kama warembo. Kaja kazawa kwamba sasa mbona bibi harusi anafichwa fichwa? Mbona kama bibi harusi anafichwa fichwa? Kwa kaza kwamba mbona wewe unafichwa lakini hatujalalamika. Sasa kwamba mbona kama kafanana na Mayele huku jamani. Kwa sababu kwamba Diamond kanoga. Diamond kanoga, filter imemkubali. Kwa sababu kwamba kama unatamani kuongeza mwili karibu, okay. Kwa sababu kwamba unyama mwingi Moisa. Kwa sababu kwamba jamani mkewe yuko wapi? Mkewe yuko wapi jamani? Watu wanataka mkewe wamjue. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyo kaka kwamba huyo kaka mkono ndo hana. Sijama gani. Kwa sababu kwamba mashallah. Kwa sababu kwamba da imepita hiyo. Kwa sababu kwamba lion. Kwa sababu kwamba sasa Mondi si amwage. Kwamba sasa Mondi si uwage unavaa hivi siku zote. I say umenoga kichizi yani. Kwa sababu kwamba bwana harusi huyo kwio. Kwa sababu kwamba pambe tu jamani. Kwa sababu kwamba hii ndevu jamani sio natural. Kwa sababu kwamba wacha bwana mpaka mashavu kapata, asije kuwa kama Njomba Nchumali sasa. Mwingine sasa kwamba Zuchu anajua kutunza bwana. Kwamba Zuchu anajua kutunza kweli kweli. Weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.